Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Namba moja, kuitwa mama ni cheo. Ndio maana humu kina mama wengine wanaitwa mama fulani. Yaani ukienda mtaani wamezoea kukuita mama nani? Mama Joshua. Yaani ukienda mtaani huyu mama utamkuta ni mama Joshua. Ila hawawezi wakaita mwanamke aliyemzaa Joshua, inapunguza kidogo. Yaani ni kama cheo kinachakachuliwa hivi. Ukimwita mama Joshua, kuna wengine hawafahamu jina lako bila shaka. Lakini wanafahamu mama Joshua kwa sababu cheo chake kinamtambulisha kama mama Joshua. Na walio wengi hapa kama sio watoto mnaitiwa kwa waume zenu kwamba mama fulani, mama fulani, mama fulani. Kwa nini mnaitwa hivyo? Kwa sababu ni cheo, ni cheo hicho ambacho tena wengine hata majina ya utumishi wanaitia huko kwa waume zao. Najikuta jina lake la baba alafu la mwisho huko anaweka la mume wake. Na amepita kabisa, amezoeleka. Tulizoea kumuita Janet Magufuli. Kwani watu wanajua baba yake ni nani? Mimi sifahamu, kwa sababu hili ni jina la cheo, mama fulani. Sasa tukianzia hapo tu kwa mama fulani, hicho cheo ndo cheo mama ambacho kinazaa vyeo vingine. Tuanzie hapo. Yaani ile kuitwa tu mama fulani. Na hii haimaanishi kwamba umezaa hujazaa. Yaani kuna watu hapa duniani kwa sababu hajaleta kiumbe chochote, yaani hajaleta mtoto duniani, anajiona mnyonge kama sio mama. Lakini tukienda upande wa pili, kuna watu waliojaliwa watoto wengi, halafu umeme mdogo kichwani, unanielewa mama eh? Hey, yaani kwamba matumizi ya akili yakawa madogo, lakini kajaliwa watoto wengi kweli, ni wazuri kweli. Lakini ukakuta mwingine tumbo lake limefungwa, Mungu amelifunga tumbo lake, hajapata katoto hata kamoja, lakini ana upendo ile mbaya. Yaani akitembea na watoto hivi wana mechi, yani wanafanana yeye na watoto wale kama watoto wake, kwa sababu yeye amezaliwa na cheo cha mama mbali na kuzaliwa mwanamke. Sasa tuanze kuzungumza kwanza hiki cheo cha mama katika familia. Katika familia zetu hapa, hiki cheo cha mama wengi tumekikodisha ama kukiweka rehani ama kukisahau. Kwa sababu nimesema hivi, cheo cha mama ndo kinachozaa vyeo vingine. Sasa kisipotengenezwa hiki cheo cha mama kwenye familia, kule unakokwenda, yani ni tusemeje, ni kama unaongeza idadi ya watu na makazi. Wanasema Waswahili wa mjini kwamba ni kama kuongeza idadi ya watu na makazi, lakini raia mwenyewe haeleweki. Toe mfano ambao sio mzuri sana. Yaani unaweza sasa hivi kwenye kampeni hizi unaweza ukakuta kajumbe mpaka kofia ilishaisha hapa, lakini kura ya kenyewe ina thamani eh? Huto tujumbe tunanyoosha watu kwenye maukumbi huko wanaoomba kura, yaani kura moja hako kajumbe. Sasa tukirudi huku kwenye familia zetu, kwa maana ya kwamba hiki cheo cha thamani cha huyu mama yawezekana umekiweka rehani. Kwa sababu gani? Tukisoma maandiko matakatifu tunaambiwa kwamba Mungu ameumba jambo jipya, naye mwanamke naye mke atamlinda mme wake. Tunaanzia hapo, wewe ni mlinzi. Sikiliza, maandiko matakatifu yanasema kwamba Mungu ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda nani? Ila haijaandikwa kwamba mwanaume atamlinda mume wake, mke wake. Kwa sababu gani? Mwanamke ni kiumbe chenye nguvu duniani kuliko viumbe vyote. Kuna wakati nilizungumza hapa, tulikuwa na Father Haki bila shaka wakati ule, kwamba mwanamke ni kiumbe chenye nguvu sana, na ninaweza nikakupa mifano ambayo pengine umeisahau ila unaifahamu, pengine huifahamu, unapaswa kukumbushwa. Ni kwamba huyu mwanamke ndiye aliyeingiza dunia hii dhambini. Si tunajua? Sasa ni kiumbe dhaifu huyo. Yaani dunia hii, matatizo yote tunayozungumzia dunia hii, sijui watu wanapigana huko wapi? Urusi, watu wanapigana Israeli, watu wanafanyaje? Matatizo yote hayo yameletwa na kiumbe anaitwa mwanamke. Kwa sababu gani? Mimi sijui walichozungumza pale bustanini na nyoka, ila kuna maneno machache tu ambayo tunayaona katika maandiko matakatifu kwamba utakapokula tunda hili utafumbuliwa macho na nini, vitu kama hivyo. Lakini baadaye anamshirikisha mume wake, na baadaye Adamu anauruka mtego kwamba shida ni ya huyu mama uliyenipa. Mama naye anaruka mtego kwamba shida ni ya nyoka, sio mimi. Pengine nyoka naye angeulizwa angeongeza, yani kesi isingekuwa na mwenyewe. Kwa nini tunazungumza haya? Kwa anguko la dunia kutokea kwa mwanamke, dunia nzima ilianza kupata tabu sana. Tulianza kuingia kwenye mahangaiko. Adamu anaambiwa kwamba kwa sababu na wewe umesikia sauti ya mkeo, kuanzia leo utakula kwa jasho. Matatizo yanaanzia hapo. Kuna adhabu mbili ambazo mwanamke alipewa pale bustanini. Ya kwanza kufanyaje? Unakumbuka? Kuzaa kwa uchungu. Alafu nyingine ambayo huwa mmeisahau, ya pili. Hayo ni maelezo ya mwisho. Ni kwa Amina, ubarikiwe sana mama. Na tamaa yako itakuwa kwa ni jambo gumu kulielewa kwamba tamaa ya mwanamke itakuwa kwa mwanaume. Kuna andiko moja huwa najaribu kulisoma na kulitafakari, sifiki mwisho. Linasema kwamba siku zinakuja nao wanawake saba watamshika mume mmoja, wakimwambia tutajivika na kujilisha chakula chetu, isipokuwa tuitwe kwa jina lako ili tuondolee aibu. Sio mnayosoma hayo maandiko? Yaani ile kwamba kuna siku zinakuja, yaani wanawake saba kubanana kwa mwanaume mmoja hawaoni shida. Na tumeshafika huko. Wengine ni WAWATA ila sio wa hapa, ni wa huko nilikotoka. Yaani sio kesi, unakuta wote wamebanana kwa mwanaume mmoja. Yaani kama Mungu fulani wanamwabudu. Ni kiumbe tu. Wanajuana huyu yupo na huyu yupo, wamebanana kwa mtu mmoja. Sasa bila kuyazungumza haya hatuwezi kupona, kwa sababu tuna huko kwenye familia zetu ndo kuna makando kando haya ambayo yanaweza kukwamisha hata kanisa lisiende, kwa sababu familia ni kanisa dogo ambalo linazaa kanisa la jumuiya. Jumuiya linakwenda linakuwa linakuwa mpaka kanisa la ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesema kwamba yawezekana cheo chako umekiweka rehani. Mimi sifahamu. Yawezekana umekiweka rehani kwa ndugu zako, kwa sababu kuna kina mama kila anachokifanya mpaka waambie ndugu zake, nimenunua shamba. Hiyo ni kuweka rehani cheo chako cha umama. Huna siri na kukosa siri ni sawa na kutembea bila nguo. Kukosa siri, kuna kipindi cha kilikuwa nafikiri cha TV kinaitwa Siri za Familia. Yaani kwamba kukosa siri sawa na kutembea bila nguo. Kuna mwanafalsafa mmoja yeye anasema mtu asiyekuwa na siri sawa na nyumba ya thamani, sawa na nyumba yenye vitu vya thamani lakini haina milango. Yaani kibaka anaweza kuingia akachukua chochote kwa sababu huna siri. Na kukosa siri tu ujue hata wewe hujaanza kuishi duniani. Pamoja na kwamba upo kimwili lakini hujaanza kuishi duniani kwa sababu huna siri. Mdomo huwa unaharibu kila kitu. Nimesema kwamba yawezekana umeweka rehani cheo chako cha umama kwa ndugu zako. Umeweka cheo chako cha umama kwa binti wa kazi. Umeweka cheo chako rehani kwa majirani. Umeweka cheo chako kwa msiri wako. Kila mmoja hapa, nyie kina mama mliopo hapa, kila mmoja ana msiri wake. Wengine wasiri wao ni waume zao. Yaani wanashibana hivi, wanapeana umbea. Kuna muda wa jioni baada ya kazi, huyu katokea mlango huu, wakikutana wanaanza kupeana umbea. Baba fulani huku hapo kwa fulani wamepigana mpaka wakatoana ngeo. Umbea umbea ule. Lakini kuna mwingine yakitokea ya kutokea, kuna msiri wake, yawezekana ni ndugu yake, mpaka mpigie simu. Mwingine ni jirani. Yaani hata iwe saa 3 za usiku, mama fulani umesikia habari? Yaani mpaka wapeane mipasho. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa sipendi sana kwenda huko, lakini nataka kusema kwamba yawezekana wewe kama mama cheo chako umekiweka rehani kwa watu, na mwisho wa siku Kuna makosa ambayo yanafanyika kwenye familia zetu, na hili limekuwa likipigiwa kelele sana ndani ya kanisa na nje ya kanisa huko, habari ya mabinti zenu wa kazi. Kuna chapisho moja nimeliweka huko kwenye mitandao ya kijamii na nimeandika, nafikiri niliona kama umelike, wewe ni mdau wangu, kwamba binti yafahamu haya kuhusu na binti wako wa kazi. Yaani binti wa kazi unaweza kujikuta umemwandaa mama bora, alafu mama wako ukafa. Mimi naweza nikawapa mifano kabisa, ila hatuwezi tukatolea mfano halisi kwamba tuzungumze kwamba fulani. Kuna watu wamepinduliwa na mabinti wa kazi. Sio mfano mzuri sana kwa sababu mna mabinti wa kazi huko. Msitoke hapa sasa ukaanza nini ile investigation, kaanza uchunguzi kwamba huyu labda anataka kupindua. Hapana. Lakini mikasa hii sio ya nadharia, imetokea. Yaani kuna watu hivi hivi, kutandika kitanda, binti wa kazi, kuosha mtoto, binti wa kazi, baba hajara, binti wa kazi, kufanyaje, binti wa kazi, wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala. Unamwandaa kuwa mama bora, alafu wewe Kiswahili kisicho rasmi unajihofyafisha. Yaani unajiua mwenyewe. Kwa sababu majukumu ya mama moja ni kuhudumia familia yako, na familia inaanzia kwa mmeo. Kwa sababu watoto wamekuja baadaye mkiwa wangapi? Tumsifu Yesu Kristo. Sio maneno mazuri sana, lakini tuseme hivyo hivyo tu ili ieleweke, kwa sababu familia zetu, kwamba ninapokuhusia haya ninaihusia na nafsi yangu. Sina mimi ni mwanafamilia. Yaani ndugu yako mmetoka tumbo moja, ifike sehemu awe na mipaka na maisha yako. Na kuwa na mipaka na maisha yako sio kwamba unamchukia. Kwani asipojua kwamba jana umekula nini itakupunguzia nini? Yaani asipojua kwamba jana tulilala njaa ama tumekula nyama, tumefanyaje, tumekula vinono, kwani itakuongezea nini ama kukupunguzia nini? Kwa sababu ndugu ni binadamu. Ukiondoa ile nafasi ya kwamba umezaliwa tumbo moja, ni binadamu ambaye anaweza kubadilika katika lolote. Na katika mzunguko wa maisha kuna watu wametendwa mabaya na ndugu zao wa damu. Na wengine watoto tumekuwa tukisikia wanabakwa, sijui na baba wa kambo, wengine na baba wa kumzaa, wengine. Yaani wewe unapoyafikiria unayafikiria kwa sababu akili zako zinakutosha, linakuumiza. Lakini yeye ameshavuka mipaka, amefika huko. Lakini tunamzungumzia ndugu. Kwa hiyo hata ndugu anaweza, kwa sababu ni binadamu, anaweza kubadilika katika lolote. Kwa hiyo tunapoyazungumza haya, tunazungumza kwa muktadha wa kwamba usiweke rehani cheo chako cha umama kwa mtu awaye yote. Yaani hata mmeo asipoke, asichukue cheo cha umama. Sijui kama naeleweka vizuri. Kwa sababu cheo cha umama hakina mbadala. Yaani kwamba kuwa mama wewe hakuna mbadala wake. Ngoja nizungumze labda kwa lugha rahisi ili tuelewane. Ni kwamba ukitaka kujua kwamba cheo cha umama hakina mbadala, muulize asiye na mama aliyefiwa. Eti hata kama angependwa namna gani na mtu mwingine, kuna mbadala wake? Hakuna mbadala. Kwa sababu mwenye cheo chake ameondoka. Labda nikizungumza hivyo sasa unaweza kunielewa. Ni kwamba mwenye cheo chake ameenda nacho. Yaani kuna watu, kuna nafikiri sijui mwimbaji nani, sijui Boni Mwaitege, sijui Bahati Bukuku, sikumbuki vizuri. Lakini anasema maneno ya kwamba sijui natafuta picha ya mama yangu. Mama yangu sikupiga naye picha, najitahidi hata kuchora picha yake. Yaani kitu kama hicho. Usikiliza ule wimbo ukanitafakarisha sana kwamba kumbe una nafasi hata ya kupiga picha na mama yako mzazi kama yupo. Kwa sababu cheo hicho kikiondoka hakina mbadala. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hiyo tumeona ni namba moja, ni sehemu ya kwanza kwamba unaweza kuweka rehani cheo chako cha umama. Lakini humo humo kwenye rehani, ikiwa ni pamoja na kusahau majukumu yako hayo, tumeona baba anaweza akachukua cheo chako cha umama. Kwani hatuoni kina baba ambao wanavusha wanapeleka watoto shule, alafu mama yupo nyumbani, wanakuambia mimi napiga deki bana, mpeleke mtoto. Sawa. Mvalishe kiatu, mimi nipo busy hapa.
Yaani kuna kina mama wanatafutaga visingizio visingizio. Lakini haya majukumu madogo madogo ndo yana mwisho wa siku huyu baba anaonekana ni baba halafu ni mama. Hunielewi mama, ngoja nitumie mfano rahisi. Kwamba kuna familia hata akifa mama huwa haitetereki. Kwamba hata Mungu akimchukua mama ile familia inabaki stable. Japo ni chache lakini zipo. Ukikuta familia namna hiyo ujue baba alikuwa na play majukumu ya mama na ya kwake. Ametoka huyu hajaacha gepu kubwa. Hata kwa upande wa kina mama ukikuta wewe una play majukumu ya baba pia, hata akiondoka baba unafikiri waga hata kuna gap? Ni kwamba amepotea tu baba wa familia, lakini unajikuta kila kitu kinakwenda kama kilivyokuwa wakati mpo wawili. Sijui kama inaeleweka vizuri. Wakati ule nilisema kwamba kuna kina mama wengine wakifa waume zao ndo wananenepa na kunenepa. Ina maana walikuwa kifungoni. Ukimwona mama amebaki mjane halafu mwili ndo ukaachia, ujue alikuwa na mwanaume, kwa sababu kuna mwanaume alafu kuna mwanaume. Sasa kama alikuwa na mwanaume, limwanaume sasa limetwaliwa, alafu yeye ndo akaiona dunia katika umbo lake. Akaanza kuyaona maisha kwamba kumbe bora nimepumua. Usifikiri wote mama wanaolia msibani waga wanalia, yani analia kutimiza wajibu kwamba bora huyu baba kapumzika, kweli kabisa. Na kuna watu kwenye familia huko paka mnaombeana mabaya kwamba Mungu Baba bora umtwae huyu, angalau familia iweze kupumua. Sasa ikifikia hapo mko katika hali mbaya. Familia hii kama ni mgonjwa yuko ICU. Atatoka ama atakwenda mazima. Lakini pia yanapotokea haya kwenye familia zetu, usifikiri amedondoka kama mvua. Masuala ya mahusiano, mahusiano na ule umoja katika familia ni swala mtambuka, linatengenezwa ni kama mbegu, limeanza kukua kidogo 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 kidogo. Ukiona familia ni ya kicheko, usifikiri kimetengenezwa kwa siku moja. Hakijatengenezwa kwa siku moja, ilikuwa kidogo kidogo, wanakwazana, wanarekebisha. Alafu familia ambazo zinagongana gongana huko, zinakaa chini zinarekebisha, huwa zinaheshimiana, kwa sababu huyu analinda asirudie makosa ya mwanzo na huyu analinda asirudie makosa ya mwanzo, zinakwenda zimenyooka hivi. Lakini ambazo zimeota sugu, kama wanatolea, sio mfano mzuri sana, ni kama umbwa koko. Kuna umbwa koko na ile na chapisho niliweka kule kwamba kuna umbwa koko, kuna mbwa wa kufugwa, alafu kuna mbwa wa mafunzo. Yaani mbwa koko ni yule ambaye anaweza kuzurura huko akalala na huko alafu akarudi kesho. Kwa hiyo hata kwenye familia zetu ni namna hiyo. Mbwa wa kufugwa angalau hata akienda anaweza kazunguka zunguka hapo akarudi. Mbwa wa mafunzo yeye yupo maalum kwa ajili ya mapambano, amefundishwa. Sasa wewe kama mama Mkatoliki, binti yako unamwandaa kuwa mtafuta hela ama mpambania uchumi, ama unamwandaa kuwa mama wa familia? Vitu hivyo viwili. Kwa sababu kama unamwandaa kuwa mtafuta hela, hujamwandaa kuwa mama wa familia. Kwa sababu familia haijengwi na hela pekee, ndani yake kuna vitu vingi vingi, ikiwe nidhamu, utu wema, yale matunda ya Roho, unyenyekevu. Sijui kama tunaelewana wa mama. Kuna familia siku hizi zinazalisha watafutaji wa pesa. Jipambanie mwanangu, maisha ni magumu. Anasahau kuanza kumtengeneza kuwa mama bora wa familia. Sasa anakwenda kule, anaingia kwenye ndoa kichwani akiwa amepakia mipango mingi sana ya fedha. Anasahau mipango ya kutengeneza familia. Hivyo unajua kuna wanawake hawajui hata kubeba watoto. Yaani ile nguo alivyoifunga unaona huyu ana matatizo, huyu hayuko sawa. Yaani mtoto alivyomweka mgongoni. Ina maana hata watoto wa jirani hakuwa anabeba, hata wadogo zake hajawahi kuwabeba. Sijui kama tunaelewana vizuri. Hajaandaliwa kuwa mama. Hata ukimlaumu unamuonea huyu. Kwa sababu darasa la nyumbani Ambalo ni kuu zaidi la hilo la chuoni na wapi huko, hajapita vizuri, hajafundishwa vizuri. Kwa hiyo huku kwenye familia tumeanza kukiona cheo cha mama sasa, kwamba sio mtu wa brabra, huyu mama ndo mwenye familia, mwenye familia. Na ndo maana kati ya watu wawili kwenye familia, akiyumba mama kwenye familia, hakuna familia. Hata ungefanyaje, haipo familia hapo. Fungeni tu ama mpangishe watu wafugie kuku hayo majengo. Lakini akiyumba baba kwenye familia na mama akaamua kuisimamia familia, inakwenda imenyoka. Sijui kama tunaelewana vizuri wa mama. Mama akiamua kusimama, huyu baba hata kama angekuwa anakwenda baada ya wiki mbili anarudi kubadilisha mashati, familia inaweza ikasimama. Lakini mama akiamua matumizi ya bila bando, kwa maana ya kwamba kujizima data, Akiamua kuzima data mama, dunia haina amani. Tuelewane tu kwa hali hiyo. Nitumie tu lugha ya ukakasi kwamba familia kama ina maraya wawili lakini mmoja ni anashikika kidogo, kwamba mama anashikika, familia inaweza kwenda. Umenielewa eh? Lakini huyu maraya akawa aliyekolea ni mama, hakunapo familia hapo. Haipo hata siku moja. Hakuna, hakuna. Kwenye 100 yawezekana zikawa ni familia mbili ama tatu. Nazo hizi tunazizungumzia zile ambazo nimezungumza kwamba ni baba anayecheza na majukumu ya mama pia. Hivyo unajua kuna kina baba ambao hawezi hata kujipikia chakula chao mama akiwa mgonjwa. Si mnawajua? Ila sio mimi. Ila sio mimi. Kabisa. Kabisa, yani na mimi napika. Kwa sababu mimi darasa la kupika nimefundishwa na mama yangu mzazi. Na bahati nzuri sana, nasema ni bahati nzuri kwa sababu sisi tumezaliwa wa kiume tu. Kwa hiyo ile habari ya kumpikia mama ni sehemu tu ya maisha. Tena amerelax, mnapika. Leo anapika nani? Anapika fulani. Tunaingia jikoni, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kumbe katika mahangaiko hayo ndio tukatoka viumbe ambao tunaweza tukawa na msaada hata kwenye familia zetu pia. Kwa hiyo kina mama mna dhamana. Mama ni cheo, mama ni cheo. Sasa sijajua kuna vyeo vingine vya kuchaguliwa, vingine vya kupewa, vingine vya rushwa, vingine vya namna gani. Na kuna cheo kinaweza kikapatikana kwa rushwa lakini kikawa tena kizuri mbele ya safari kwa sababu hakuna kanuni. Namaanisha nini? Tunaambiwa kwenye maandiko matakatifu, nani mwenye Biblia?
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.